Sasa na tutulie tuombe. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1,000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Na siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Mungu, uturehemu. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako hawa uliotupa kukaa nao, tukapokea mema mengi kutoka kwao, na sasa unawaita kutoka katika maisha haya. Kwa ajili hiyo tunaomba wafariji wanafamilia hawa ambao mioyo yao imeona mashaka makubwa na uchungu wa msiba huu. Tazama, wewe ni Mungu yeye yule uliyesema katika neno lako, nami nitafuta kila chozi katika macho yao. Basi wewe uliye mtulizaji wetu na mfariji wetu, utulize mioyo ya watoto wako, wafariji katika pendo lako la kimbingu, uwalinde na kuwatunza sasa na daima wanafamilia wote waliopata msiba huu. Na wakati huu tunapomaliza katika ibada hii, watoto wako watasafiri, wengine watakuwepo hapa na wengine watapelekwa mikoani kwa ajili ya ibada za mazishi. Ninaomba e Bwana uwalinde, Mungu wa rehema uende pamoja nao, waokoe na ajali na kila balaa na mkosi na kisirani na manguvu yote ya giza na mauti na kuzimu. Baba, ukawashindie katika mambo yote. Wewe uliyetangulia kuvuka mbele za Musa na Joshua, na utangulie kuvuka mbele za watoto wako hawa. Wabariki e Bwana, na amani yako ikae pamoja nasi. Tawaombea hata wale waliopoteza mali na vitu na waliopata hasara, ninaomba uwapiganie, watulize mioyo yao. Ninakushukuru kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amani ya nchi hii, na kwa jinsi ambavyo viongozi wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mawaziri wenye dhamana mbalimbali katika serikali, lakini kipekee sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa mstari wa mbele katika maombolezo haya na katika ibada hii akimwakilisha rais na serikali yote. Twaomba kwa ajili ya makamu wa rais, twaomba kwa ajili ya rais wa Zanzibar, twaomba kwa ajili ya mhimili wa bunge pamoja na mahakama. Twakusihi kwa namna ya kipekee kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, ukimpa faraja na kumtuliza hata katika majukumu ya kitaifa aliyoko ughaibuni. Lakini asante kwa uweledi, utashi, uwezo, upendo na utu aliyoonyesha katika msiba huu. Ninaomba umfariji, umtunze, umlinde mwilini, umlinde rohoni, umpe maisha marefu na baraka yako ikae pamoja naye daima. Bwana Mungu wa majeshi, nimeomba kwa ajili ya waombolezaji wote na watu wote walioshiriki katika ibada hii, uwabariki sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Napokeeni mbaraka wa Bwana, na Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake awafadhili, na Bwana awainulie uso wake awape amani. Awabariki Mungu Mwenyezi kuingia na kutoka kwenu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.
Ee Mungu, leo hii tutarudisha ndugu zetu ardhini walipotoka. Tunakuomba kwa huruma yako, tukio hili litujalie umoja na amani kati yetu. Uliwapa miili hiyo wakaweza kukutumikia katika maisha yao, uliwapa uhai wakaweza kukaa katikati yetu. Wewe ambaye huruma yako inazidi udhaifu wetu, utuimarishe katika tumaini la kuwaona siku moja katika maisha yajayo. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na meza kuu yote kwa pamoja, ningeomba ili tupate kuwaombea ndugu zetu hawa, kila yule ambaye ataipata na kuiweza Suratul Ikhlas kwa maana ya Qul huwallahu ahad, tuzisomeni tatu, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu kwa huruma yake awafikishie thawabu marehemu hawa kwa hicho kisomo tutakachosoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma asibna bimahdhi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu min surati al-Ikhlas, wa awsil Allahumma dhalika thawab wa mithla thawabi dhalika ila hadrati habibika Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, thumma awsil thawabi dhalika ila jami'i ma qasadnahum wa hum ibaduka al-marhumin alladhina sayastafiru ilaika fi hin. Ya Rabbal alamin, tunakuomba kwa huruma zako na huruma zako na rehma na maghfira yako, wafikishie thawabu ya kisomo hiki ndugu zetu waja wako ambao punde watarejea katika ufalme wako, ukayajalie makaburi yao kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na kamwe yasiende kuwa makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya moto na adhabu yako. Ya Rabbal Alamin, kawakabidhi vitabu vyao kwa mikono ya kulia kwa namna ambayo wewe inakuridhisha, lakini pia inarudisha kheri kwao. Na sisi ambao tumekusanyika hapa tukiwa tunakulilia na kukuomba Mwenyezi Mungu uendelee kutupa subira, lakini uendelee kutupa umoja, mshikamano na upendo, sisi pamoja na viongozi wa serikali wanaotuongoza, na tulifanye tukio hili kwetu sisi Mwenyezi Mungu liwe ni mawaidha, lakini somo pia ni semina katika kuendelea maisha yetu yote. Ya Rab, tunakuomba haya kwa baraka ya mitume yako na baraka ya vitabu vyako na baraka ya watu wema. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.